Leo nataka kuzungumza na wewe uliopo kwenye ndoa au kwenye mahusiano, lakini bado hufurahii ndoa yako au mahusiano yako sababu ya malumbano ya mara kwa mara. Basi leo nitakujuza vipi utafurahia ndoa yako. Jina langu ni Idris Mkopoka na hii ni Muyo TV. Endelea kutazama mpaka mwisho. Najua nikisema niulize ni lini uligombana na mwenza wako, majibu yatakuwa mengi sana. Kuna wakati nawaza juu ya kitchen party huwa kina umuhimu gani kwa wanawake, huwa nakosa majibu. Kitu cha msingi kwako wewe dada, mama, kaka au baba ni kwamba ukianza mahusiano yako unatakiwa usiende kufanya bali nenda kaache. Najua bado hujanielewa nini namaanisha. Ndiyo, bado hujanielewa vizuri. Ngoja hapa nifafanue na nianze kwa upande wako wewe mwanamke. Mara nyingi tunashuhudia kitchen party vikifanyika na mara ukisikiliza utagundua kuwa wengi wanafundishwa kwenda kufanya. Sasa hapa ndipo tunakosea. Hebu jiulize, kwa nini kwenye kitchen party hakuna mwanaume zaidi ya mpiga picha? Hivi kati ya wanawake na wanaume wakina nani wanatambua zaidi juu ya wanaume? Jibu bila shaka litakuwa wanaume ndio wanajua zaidi juu ya wanaume na wanawake hujua zaidi juu ya wanawake. Sasa kwa nini wajomba, akina baba mdogo na marafiki wa mwanaume wasihusike kwenye kitchen party chako wewe mwanamke ili wakujuze kipi usiende kufanya kwa mumeo? Mahusiano ya wanandoa na wapenzi ni kama matairi ya pikipiki. Ndiyo, kama matairi ya pikipiki. Moja lazima liwe mbele na lingine liwe nyuma. Na kujuza wewe mwanamke kuwa nafasi yako kwenye ndoa ni kama tairi la nyuma la pikipiki, ambayo kazi yake kubwa ni kulipa nguvu tairi la mbele ili liongoze njia. Matatizo yataanza tu endapo utataka ufanye kazi ya tairi la mbele. Sasa narudi kwako wewe mwanaume. Narudi kwako. Unatakiwa kutambua kwamba wewe ni tairi la mbele, hakuna lolote zaidi ya kuongoza. Tambua ya kuwa mwanamke ndiye mhimili wa ndoa au mahusiano, kwani yeye ndiye anayesukuma unyororo kutoka kwenye injini na kufanya pikipiki kuwa na mwendo. Hivyo unatakiwa kuongoza vizuri ili tairi la nyuma ambaye ni mwanamke lisipate pancha. Wengi wanapoenda kwenye ndoa huwa wanakamia kuwa wataenda kufanya hiki, hiki na kile, na kusahau kuwa ukienda kuacha mambo ambayo yatakuwa sio mazuri machoni mwa mwenza wako, ndio utanusuru ndoa yako au mahusiano yako yasiende mrama. Sasa nadhani nimeanza kueleweka vema. Heshima ndiyo msingi mkuu wa ndoa au mahusiano yako. Heshimu nafasi uliyopewa na mwenza wako. Siku zote uwe unatambua na kuthamini nafasi yako kwamba ni muhimu kwenye ndoa yako. Ebu leo ngoja niishie hapa, maana maneno machache ndiyo humfaa muungwana, ndivyo wasemavyo wahenga. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, basi nenda ka subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante.